Anayekuja hapa, a very soft spoken person. Mimi kawaida nikimsikiza wanapenda ile mara nyingine if you tune in, yani kawaida sema usitunyenyeshe bana, usitunyenyeshe. Nda nini kuchumiza roho? Si mwingine bali ni Sheikh Bahero. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. La kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu mstahiki wa kushukuriwa kwa yote. La pili, kisha namshukuru al-akh Yusuf Abdi hafidhahullah wa ra'ahu kwa jukumu hili kubwa na kazi hii kubwa kwa kituo hiki ambacho amekifungua wakati ambapo kinahitajika, kwa sababu kumpa mtu kitu wakati anapohitaji thawabu zake nyingi zaidi kuliko kumpa wakati ambapo si mahitajio yake. Kwa hivyo kisha namshukuru al-akh Yusuf Abdi. Tatu, namnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dhati kumuombea, manake ni haki zaidi sisi kumuombea, kwa sababu jukumu lenyewe ni kudili na wanadamu, ni kupambana na wanadamu, na mapambano ya wanadamu kila mmoja aelewa. Kwa hivyo ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati na kumuomba Mwenyezi Mungu awe Sheikh Yusuf na washauri wake kwenye fikra hii, aingie katika wale ambao kesho yaumul qiyama wataambiwa na Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkuran. Nne, kwa haraka haraka. Nne, wallahi ni matatizo na hakuna ambaye atamaliza akizungumza matatizo, hususan katika maduati wetu, ulama wetu. Tukienda katika wazee wetu kama chief kadhi wetu wa zamani, chief kadhi wetu wa sasa, bila shaka hapo ndipo pahala komaa kwa kuyafahamu haya kwamba kuwa ni matatizo na ni hakika halipingiki. Lakini biidhnillahi alkarim, kama hayatachatuka yote, lakini kiwango kikubwa kitakuwa ni usaidizi. Kwenda kumalizia, wallahi sisi hatuko katika ukadhi wala hatuna maofisi, lakini kwa kuwa hili ni tatizo sugu sana kugongewa kila siku kwenye majumba yetu, subhanallah, ni dalili ya kutoka ushuhuda ya kwamba kuwa hili jambo lina matatizo makubwa sana. Lakini nina imani biidhnillah na nina matarajio ya kuwa Sheikh Yusuf Abdu tunavyomjua, Mwenyezi Mungu atampa thabati na ataweza kuyahimili haya. Kwa nini? Kwa sababu amechukua taaluma kubwa sana, nikimtokea ushuhuda kwenye hilo. Amechukua hekima nyingi sana kwa Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu Ahmad Muhammad Msallam, halipingiki. Na Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anampenda sana Sheikh Yusuf, na Sheikh Yusuf alikuwa ampenda sana Sheikh Msallam. Amechukua mengi ya hekima kwa kiasi ambacho mimi naweza kusema jazahullahu khairal jazaa, Sheikh Yusuf ni mvumilivu kunishinda mimi mara 100,000. Sheikh Yusuf ni mvumilivu. Sheikh Yusuf kuna baadhi ya mambo wallahi alazim hunipigia simu akaniambia, Sheikh, rafiki yangu, ndugu yangu, nyamaza hapo. Na mimi siwezi kumvunda kwa sababu waungwana hawavundani. Kaambia tanyamaza. Lakini mimi kiyapata yanayonsibu na vile namna anavyonyamaza, omba Sheikh Yusuf ana like Sheikh. Hapo amekufikisha mbali sana. Lakini alhamdulillah, subira nguo Mungu humruzuku anayemtaka, na wengi hawana subra. Mwenyezi Mungu atakupa subra nikijua ya kuwa Utapambana na mawimbi ya kweli kweli kama alivyosema Chief Kadhi, lakini utaweza kwa sababu ulichukua hekima nyingi kwa Sheikh Msallam. Namaliza. Siku moja kwa haya matatizo, nakwambia hayaeshi, na kila mmoja ana mambo chungu mzima. Pana matatizo, japokuwa Sheikh Abu Hamza hayuko hapa, nilikuwa nimemwekea. Mwisho amefunga ya kuwa takamuelewe ya kuwa ataaddudu wajib. Kuwa wake wengi ni wajibu, sawa, ni wajibu, lakini wengi hufanya kwa njia zisizowajibika. Kuoa wake wengi ni sawa, najua hapa kuna mwenye nyota mbili, kuna mwenye nyota tatu, kuna mabrigedia kwa hayo najua, lakini silipingi mimi, lipo, lakini lipo ndivyo, lakini hufanywa kwa njia ambazo sivyo. Na mimi hapo nimeweka challenge kubwa sana, mwenye wake wawili, mwenye wake watatu, mimi nasema wallahi billahi tallahi sawa, lakini wengi hufanya kwa njia zisizokuwa za sawa. Lakini hii ofisi inshallah itatatua mambo mengi. Haya, siku moja niko nyumbani, mara sikia ugongewa tu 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 tu. Katoka kwa mbio, sauti iliyotoka kwanza ilikuwa ni ya mwanamke. Wallahi billahi tallahi, sifa nishikikao. Nasema kwamba kuwa ni matatizo. Sheikh, Sheikh. Haya, mara kasikia sauti ya dume kugonga naye, Sheikh Bahero upo? Kwambia nipo. Sasa fungua kidogo, pana kitu kidogo twataka kukupa, uangalie kitakusaidia kivipi. Nilitoka kwa mbio kufa kupona. Kitu kidogo taka kukupa, sijui uangalie tatumia vipi. Mimi kifikra kaambia watoto wangu alhamdulillah, ni usubuhi, ni riziki za ghafla hizo. Umefahamiana? Riziki za ghafla. Kenda kaufungua mlango mimi mwenyewe kwa mbio zangu na za kuwazima chembelecho. Wakaingia, kuingia shekhe, mwanamke ndio ambaye alikuwa na harara kweli kweli. Hatujakaa vizuri. Shekhe, hata nizungumze mimi, sitaki anze yeye, asije akakudanganya danganya na hawa mahodari sana kuzungumza. Kana maana sio akanishinda, hata nianze mimi mbele. Kwa ruhuni kasemewe, hicho kitu kidogo ni hicho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe ni matatizo. Kiasikiliza mwishowe, wallahi billahi tallahi, hata Sheikh Hamad Kasim nafikiri ameondoka, nafikiri pia mimi ni mmoja namsumbua sana. Magurupu mimi huelekeza tu, shuka sunlight pale nini nini, nenda Sheikh Bahero ameniambia kadha kadha kadha, lakini alhamdulillah hii itakuwa kituo cha pili. Naam Sheikh. Siku nyingine twazungumza sisi, maana yake kupeana nasaha nyingi, kumpa nasaha bwana harusi siku ya kuoa. Uko msikitini pale utampa bwana harusi nasaha kushike, pengine ukwambia unipotezea wakati tu, alis kadhalik. Ni kweli wallahi billahi tallahi, hata siku moja msikiti fulani Mombasa hii kulikuwa na harusi kubwa sana. Basi ikawa mimi natoa kalima, si utaji wa msikiti. Basi wale walioko kwenye front line, Sheikh, nazungumza sijapata dakika 5 humpa nasaha, kuna jamaa huku babuni akanivuta kanzu, wallahi billahi tallahi. Kivipi? Akanambia, kana kunishiria inama, hainama, kana kunitilia shiko. Akanambia, shekhe, ngoja kwenye hutuba Ijumaa. Umefahamiana? Si anijua mimi ni khatibu, aate Ijumaa. Kana maana aate Ijumaa unene utakavyo. Kasema ngoja nitafute namna ya kukekecha hapa, mfunge nanga bandarini nimwachie. Urongo. Namna tutakapompa mtu nasaha wakati wa harusi, akili zake haziwekwa kwenye nasaha. Ni hiyo utaambiwa nenda kapande mimbari. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sheikh Yusuf, na kubwa ninalomwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa subra, na nina hakika akipenda Mwenyezi Mungu ataweza kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairal jazaa.